Okay, karibu sana na hizi ni tetesi za usajili kwenye upande wa soka la wanawake. Simba Queens itaachana na mchezaji wake Koku Kipanga mwenye umri wa miaka 20 baada ya mkataba baina yao kutamatika. Koku ni mchezaji huru na tayari kuna timu ambazo zimeanza kumnyemelea, na ikumbukwe mchezaji huyu amekuwa ndani ya klabu ya Simba kwa takriban misimu kadha wa kadha, lakini kwa msimu baada ya mkataba wake kutamatika, basi Simba hawahitaji kuendelea kumtumia mchezaji huyu. Kwa hiyo ni mchezaji huru mpaka hivi sasa. Klabu yoyote ambayo ina hitaji saini yake ni makubaliano tu baina yao na kuweza kutia wino katika kandarasi na kuanza kuwatumikia hao ambao wataingia makubaliano nao, ikiwa ni klabu mbalimbali zimeanza kuhusishwa na mchezaji huyu ambaye ametumika ndani ya klabu ya Simba kwa muda sasa, lakini pia kuitumikia timu ya taifa ya wanawake kwa umri wa chini ya miaka 20. Lakini pia klabu ya JKT Queens ipo katika hatua za kufanikisha usajili wa mchezaji wao kufanikisha usajili wa mchezaji wa Fountain Gate Princess Protasia Mbunda na Sara Joel ambaye JKT Queens wanaamini Protasia pamoja na Sara Joel wataongeza kitu katika timu yao kuelekea msimu unaokuja 2024 2025. Lakini pia ikumbukwe kwamba wachezaji hawa pia wametumika kwenye kikosi cha Fountain Gate Princess kwa msimu kadha wa kadha, lakini kwa safari hii basi huenda wakatimkia kule kwa wanalunyasi JKT Queens baada ya kutumika kwenye misimu kadhaa ndani ya Fountain Gate Princess. Lakini pia mchezaji wa Baobab Queens Josephine Julius ameziingiza vitani klabu za Simba Queens na JKT Queens zote zikitaka saini yake. Kazi iliyobaki ni yeye kuchagua wapi kuna ofa nzuri na anavutiwa nako. Je, waunge mshauri pia aende kwenye klabu gani? Simba Queens anashiriki kwenye michuano ya CECAFA baada ya kuwa ndiye bingwa wa hapa nchini Tanzania, na endapo akichukua ubingwa wa CECAFA basi ataenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika kuwakilisha ukanda wa CECAFA. Lakini pia ikumbukwe kwa msimu 2022 2023 Simba Queens pia alishiriki mashindano haya ya CECAFA na akafanikiwa kutoa ubingwa na kwenda katika mpaka hatua ya robo fainali klabu bingwa kwa upande wa wanawake hapa barani Afrika. Kwa hiyo tutarajie Josephine Julius ni wapi ambako yeye ataona kuna mfaa zaidi kutengeneza CV yake pia, lakini kwa upande wangu mimi naona Simba Queens ingemfaa zaidi kwa ajili ya kuendelea kutengeneza CV iliyokuwa bora zaidi, maana atakapoenda kushiriki ukanda wa atakapoenda kushiriki mashindano ya CECAFA, kutoka hapo kwenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika, endapo Simba Queens watachukua CECAFA, basi itakuwa inampa CV kubwa zaidi. Yanga Princess wamekamilisha usajili wa mshambuliaji wa TP Mazembe Malawi Sabina Thomas, ambaye Sabina si mgeni sana kwenye soka la Tanzania, kwani aliwahi kukipiga katika klabu ya Simba Queens msimu 2021 2022. Sasa angalau Yanga Princess kwa namna fulani unaweza ukasema wamepevuka baada ya kuteseka sana kwenye soka la wanawake kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunaweza tukasema angalau wamepevuka kiakili kuendelea kutafuta wachezaji ambao angalau wanaweza wakawasaidia kwa namna fulani kwenye soka la wanawake baada ya kuteseka kwa muda mrefu. Taarifa za usajili kwa maana tetesi za usajili huko majuu, huko mambele, Lucy Bronze mwenye umri wa miaka 20, mwenye miaka 32, raia huyu wa pale nchini Uingereza, beki wa kulia kwa maana ya right back, winga pia tunaweza tukasema ni wing. Anatumika katika klabu ya Barcelona, lakini kwa msimu huu hapa Chelsea wanafanya kila linalowezekana kuinasa saini ya Bronze ambaye Barcelona wametangaza kuachana naye. Umri umekwenda miaka 32, lakini bado klabu ya Chelsea the Blues ya watoto pale darajani wanahitaji kupata saini yake ili aweze kuwatumikia. Je, Bronze atatua pale Chelsea ama itakuwa vipi? Basi tusubiri tuone baada ya klabu ya Barcelona ya pale nchini Hispania kutangaza kuachana na mchezaji huyu Lucy Bronze mwenye umri wa miaka 32. Kwa habari za Kimichezo kwa upande wa soka la wanawake na matukio mbalimbali, endelea zaidi kubaki na Vika TV. Okay, ukiachana na habari hizi za Lucy Bronze, kocha wa timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars Bakari Shime amemwongeza kwenye kikosi mchezaji Malaika Meena anaicheza timu ya wanawake Forest University ya Uingereza kwenye kikosi kinachoingia kambini Julai 1, 2024 kujiandaa na michezo ya kirafiki ya Tunisia dhidi ya Tunisia na dhidi ya Botswana kwa upande wa Tunisia Cup. Lakini pia taarifa pia kuhusiana na mchezaji huyu, kwa maana ni wengi ambao hawajawahi kumsikia Malaika Meena ambaye ni mtoto wa mzee Albert Meena na mama yake Helen Lauo, ana umri wa miaka 21 tu. Alizaliwa tarehe 9 Machi mwaka 2003 nchini Uingereza. Malaika anamudu kucheza nafasi ya kiungo mshambuliaji na kiungo mzuiaji, lakini hapo awali aliwahi kutumika pia kama mshambuliaji. Malaika aliwahi kujumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Uingereza chini ya miaka 18 na alipata nafasi ya kucheza baadhi ya michezo. Sifa zake ni akili, nguvu, skills, mwepesi, high ball ndiyo silaha yake kubwa, mpambanaji. Lakini pia kwenye bwana sifa pia hakukosi na udhaifu, ana mapungufu kidogo sana. Kuna muda mwingine ana delay kwenye maamuzi, lakini pia kuna muda mwingine anakuwa slow, lakini pia hata muda mwingine kuna sehemu ambako unajua kama mchezaji inahitaji itumike energy, lakini kwake yeye kidogo kuna muda mwingine mambo yanakuwa pia kwa upande huo hayako vizuri kabisa. Lakini sofa ni mchezaji ambaye nimewahi kumfuatilia kwa kipindi huko nyuma msimu wa mwaka 2020 2023 wakati akiwa ACC Honor Roll, kisha ACC Academy team. Ni mchezaji mzuri, sio wa majaribio kabisa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa namna fulani anaweza kaja kutusaidia katika timu ya taifa ya wanawake, na kama ilivyokuwa kwa sasa hivi ni shirikisho letu linafanya kila jitihada, haijalishi ni kwa upande wa wanawake, vijana au senior team ya timu ya taifa ya Tanzania, wanahakikisha kila liwezekanalo basi kwa wale wachezaji ambao wametimkia huko mambele kuwarejesha kwa ajili ya kutumikia timu ya taifa ya Tanzania.